Allows God to make the promise come true.
Wewe kuwa baba ambaye unamruhusu Mungu aweze kuhakikisha ahadi yake imetimia kwa jamii yako.
So my oldest child is 26 and my youngest is 22.
Hivyo basi watoto wake mkubwa kabisa ni 26 na mwingine ako miaka 22.
And now I'm seeing the promise come true in my family.
Mimi nimeanza kuona ahadi ya Mungu sasa ikianza kutimia kwa jamii yangu.
I'm able to hold my granddaughter.
Mimi naweza kubeba mjukuu wangu.
I'm able to do business with my son.
Naweza fanya biashara na mwana wangu Kata.
I'm able to watch the fruit of my labor.
Naweza kuchungulia nione matunda ya kazi yangu.
And now my kids are able to bless me.
Na sasa watoto wangu wataweza kunibariki.
How many of you have young kids?
Ni wangapi mko hapa na mko na watoto wadogo?
Do you have young children right now?
Mko na watoto wadogo mahali hapa?
Young children?
Watoto wadogo.
I know it seems when they're young
Najua vile walivyo wanavyokuwa wakiwa wadogo.
that they're a lot of work.
Ya kwamba wakiwa wadogo kuna kazi mingi.
But the beautiful thing is, men, if you take responsibility,
Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba mwanaume unapowajibika, wanapokuwa wazee
when they become old, they become a blessing back to the Father.
watarudi wawe baraka kwako kama baba.
Amen?
Amen.
Evans has seen my son.
Mimi nimewahi ona kijana wake.
My son is bigger than me.
Saa hizi kijana wake ni mrefu, anamzidi.
And my son can do things that I can't do.
Saa hizi mtoto wake anafanya mambo mazito ambayo yeye hawezi fanya.
My son drives very large earth-moving equipment.
Yeye ni kuendesha ile matingatinga kubwa kubwa ambazo zinajenga na kubomoa na kufanya vitu zingine.
He drives lorries.
Yeye anaendesha malori kubwa yote.
Now my son,
Sasa mwana wake
whom I have blessed his whole life,
ambaye amembariki miaka yake yote,
is now blessing me.
yeye amekuwa baraka kwake.
Amen?
Amen.
So God tells Abraham, if you take responsibility and be the father I've called you to do, then the promise will come true through your children.
Anasema ya kwamba kama wewe utawajibika kukuza wana wako vile nimekuahidi, basi ile ahadi ambayo nimeahidi ya baraka itakuja kwako. Sijui kama mnapata kile ambacho anasema.
So now I need you to look at your children differently.
Sasa najua unaweza angalia watoto wako tofauti.
You are raising the promise.
Wewe unakuza ahadi. Yeye nawafikia?
Yeah. My son's name is Carter. My son's name is Carter.
Mtoto wake jina lake ni Kata.
I'm not raising Carter.
Yeye hakuzi Kata.
I'm raising the promise.
Yeye anakuza ahadi ya Mungu.
Come on. My daughter's name is Madeline.
Mtoto wake, binti wake anaitwa Madeline.
But I'm not raising Madeline.
Lakini yeye hakuzi Madeline, anakuza ahadi ya Mungu.
I'm raising the promise. My middle daughter is Emma.
Mtoto wa katikati anaitwa Emma.
We weren't raising just Emma.
Yeye hakuzi Emma.
We were raising the promise.
Wanakuza ahadi ya Mungu. Mnaelewa hiyo?
So I have 3 promises.
Sasa yeye ako na baraka tatu, ahadi tatu.
Some of you have 5 promises.
Wengine wenu ambao mmekaa hapa mko na ahadi tano. Mnaelewa? Hao watoto wako wote ni ahadi.
It's important how you see your children.
Ni muhimu sana uanze kujifundisha jinsi unavyowaona watoto wako.
That's the promise of God in your house.
Hiyo ni ahadi ya Mungu katika nyumba yako.
Amen?
Amen.
You don't give away the promise of God.
Wewe hauwezi tupilia mbali ahadi ya Mungu.
You don't treat it cheaply.
Hata huwezi kuishughulikia kwa njia ovyo ovyo.
You don't neglect the promise of God.
Wewe hauwezi kupuuza ahadi ya Mungu.
But you raise up the promise of God in righteousness and justice.
Lakini unakuza hiyo ahadi ya Mungu kwa haki na ukweli.
And when the promise is full grown,
Wakati ahadi ya Mungu itakuwa imekomaa kabisa, itabariki Baba.
it blesses the Father. Amen?
Amen.
I want to encourage you this morning.
Nataka niwatie moyo asubuhi ya leo.
Being a father is not easy.
Kuwa baba sio kitu rahisi.
Being a father is not without difficulty.
Kuwa baba sio ngumu sana tena.
But being a father is the way we bring the promise to fruition.
Lakini kuwa baba ni jinsi ile tunavyokuza ahadi ya Mungu mpaka izae matunda.
So I want to encourage every man in the house,
Nataka nimtie kila mwanamume moyo ambaye yuko hapa leo,
even if you don't have children yet,
hata kama huna watoto hata sasa, nataka uamue katika ndani ya moyo wako
determine in your heart that you will live a righteous life
ya kwamba utaishi maisha ya haki
and you will teach your children
na utawafundisha watoto wako
how to fear God and live a righteous life.
vile ya kuweza kufurahia kuishi maisha ya Mungu.
And let's change a nation for the glory of God.
Na wacha tuweze kubadilisha taifa hili kwa utukufu wa Mungu.
We will take responsibility
Sisi tutawajibika kwa utukufu wa Mungu.
to the glory of God. Amen?
Amen.
Can we pray that over the fathers this morning?
Je, tunaweza kuombea hilo neno wanaume wa baba asubuhi ya leo?
Can we do that? All the fathers stand up.
Wababa wote, wanaume wote ambao tuko hapa, uwe kijana, mzee, simameni nyote. Hata kama wewe ni kijana mdogo, simama kwa miguu yako.
Can we have all the men in the house stand up?
Nataka wanaume wote wasimame ambao wako katika nyumba hii.
If you're not a father yet, you probably will be.
Kama wewe ni kijana na hujakuwa baba bado,
I want to pray a blessing over you.
nataka niombe baraka juu yako.
Lord, we ask in Jesus' name
Baba, tunaomba kwa jina la Yesu
for every man that is already a father,
kwa kila mwanaume ambaye tayari ni baba,
I pray that their hearts would be turned towards you.
nataka niomba mioyo yao ikageuzwe ikutazame wewe.
I pray that they would live a righteous life,
Naomba ya kwamba watatafuta kuishi maisha matakatifu na ya haki,
that their righteous living would be worship to you.
ya kwamba maisha yao yaliyotakasika yaweze kufuta baraka yako.
And I pray their children would benefit from it.
Naomba ya kwamba watoto wao watafaidi kutoka hapa.
I pray they would accept the responsibility
Naomba ya kwamba watakubali majukumu
of raising their children in righteousness and justice.
ya kukuza watoto wao kwa njia za haki na za kukupendeza wewe Mungu.
And I pray you would bring the promise true to them.
Naomba ya kwamba utafanya hiyo baraka iweze kuwa kweli kwa maisha yao.
Now, for every young man who is yet to have a child,
Kwa kila kijana ambaye yuko hapa na hajakuwa mbaba,
I pray that they would sense at an early age
naomba waanze kufutia hiyo, washike hiyo roho wakiwa vijana wadogo, ya kwamba umeweka wito ndani yao
that you have called them and that there's responsibility with being a man
na ile majukumu ya kuweza kuwa mwanaume,
that they cannot avoid.
ya kwamba hawezi kuepuka haya.
I pray they would accept your responsibility.
Naomba ya kwamba watakubali majukumu
Lord, they would live a righteous life
na wataishi maisha ya haki
and they would see the promise come true in their kids.
na wataona hiyo ahadi ikitimia kwa watoto wao.
I pray that you bless this church
Naomba ubariki kanisa hili
because of the men that have accepted your call,
kwa sababu wanaume wamekubali wito wako,
and let your promise come true in this town.
na wacha ahadi yako iweze kutimia katika mji huu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Come on, can you say amen?
Mtu aseme amina.
Amen. Thank you so much.
Amina, asante sana. Amen. Thank you, sir.